Niambia hata watu wao hawajui pahali wako.
Na watu watatu wamenusurika kifo baada ya lori walimokuwa wakisafiria kukosa mwelekeo na kutumbukia ndani ya mto Ena katika barabara kuu ya Meru, kaunti ya Embu. Watatu hao, wanaume wawili na mwanamke mmoja, walikuwa wameabiri lori hilo ambalo lilikuwa likisafirisha simiti, na kulingana na dereva wa lori hilo, alijaribu kuepuka kugonga lori lingine ambalo lilikuwa likiendeshwa vibaya kabla ya kuingia mtoni humo. Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Nicholas Maina amesema watatu hao wamepelekwa katika hospitali ya Tenri Ena kwa matibabu. Walioshuhudia kisa hicho wanasema alisikia kishindo kikubwa mtoni humo na kufika kuwaokoa walioathirika kutoka kwa lori hilo ambalo lilikuwa limeanza kuzama mtoni.
Kururu, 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 nikaona lori ya bluu ikakuja karibu na daraja, ikakuja karibu na daraja, ikashika ile chuma ya mwisho, ndio nikaona lori imezunguka, halafu ikaanguka, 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 ndio sasa imeingia ndani ya maji.
Tulikuwa na watu watatu kwa gari, alafu dereva ametoka. Wawili wametolewa, kulikuwa na mama na baba. Wametolewa kwa maji.
So serikali hapo wanafaa watu waangalie maslahi, sababu watu wakiendelea hivyo, kuna watu wengine sana hapa wataumia hapa, wataumia kule. So baada ya mambo ingine ifanyike, afadhali tusaidiwe mambo kama hii isionekane tena.
Hapa kumekufa watu wengi sana na kuna wengine wamekuwa.